Beki US Monastir amuundia zengwe Fiston Mayele. Beki wa kati wa US Monastir Osman Ouattara amesema kuwa anafahamu kuwa Yanga ina wachezaji bora, lakini kwake anaamini kuwa Fiston Mayele ndiyo chanzo cha mafanikio ya timu hiyo na watahakikisha kuwa wanamzuia vyema. Ouattara ambaye kwa sasa anakipiga nchini humo Tunisia, pia amewahi kukipiga na Mayele katika kikosi cha AS Vita kabla ya wote kuhamana na kujiunga timu tofauti. Yanga na US Monastir wanatarajiwa kukutana Februari 12 mwaka huu nchini Tunisia, Yanga akiwa wageni katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Akizungumza na Champion, Ouattara alisema kwamba, na nukuu maneno yake, "Mayele ni jeuri kwa Yanga. Nafahamu vyema ni mshambuliaji mzuri mwenye kila kitu, hivyo lazima tuwe naye makini ili tuweze kuwa salama kutokana na uwezo wake. Mayele ni mshambuliaji wa kati, lakini ana spidi kubwa sana. Nafahamu kuna wachezaji wengi sana Yanga na ni wazuri hasa, lakini kwa Mayele lazima sisi tuwe makini. Nimecheza naye na mfahamu na ndiyo maana nasema hivyo," alisema beki huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment. Mshery kupelekwa Tunisia. Kipa wa Yanga Aboutwalib Mshery yupo nje kutokana na jeraha la goti, na mabosi wa timu hiyo wamepanga kumpeleka Tunisia kufanyiwa upasuaji ili arejee mapema uwanjani. Mshery aliumia goti, jambo lililowafanya mabosi wa Yanga kwenye dirisha dogo la usajili kumrejesha kwa mkopo Metacha Mnata kutoka Singida Big Stars ili kuziba nafasi yake. Na chombo kimoja cha habari nchini kilidokeza kwamba kipa huyo yupo mbioni kwenda Tunisia kwa ajili ya matibabu. Inaelezwa Mshery atapelekwa hospitali walikotibiwa Yacouba Songne na Kibwana Shomari ambao walirejea mapema uwanjani. Daktari wa timu hiyo Yusuf Amare alikiri kuwepo kwa mpango wa Mshery kupatiwa matibabu nje, na nukuu maneno yake, "Kweli atafanyiwa matibabu kule Tunisia wakati timu ikiwa inaendelea kucheza dhidi ya US Monastir," alisema daktari huyo. Yanga itaondoka Jumanne ijayo kuwahi mchezo wa kundi D wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir ya Tunisia utakaochezwa Februari 12 mwaka huu.